Vos FM.
La pili, niwapongeze sana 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 walimu kwa kupata majengo mazuri, kwa kupata chuo ambacho kitawapa wasaa wa kujifunza vizuri, na mkitoka hapa mwe walimu mlioiva ili kwenda kufundisha wengine. Kwa hiyo hongereni sana. Nimeambiwa changamoto zilizoko hapa, moja ni changamoto ya maji, na waziri wa maji Aweso kapi yuko hapa hapa. Eneo lote hili kisima ni kimoja tu cha maji, watu ni wengi, kwa hiyo wanaomba kisima. Ushachimba? Siku 7 atakuwa amekamilisha, kwa hiyo maji yatapatikana. Lakini nimesikia ombi la wanakijiji na lenyewe serikali inalizingatia. Jambo jingine hapa tumejikomboa, tumepata majengo yetu kutoka majengo tuliyokuwa tukiyatumia. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa sitaki kusema kitu, naomba kaa na wenye majengo tuliokuwa tukiyatumia kwanza, wape shukrani zangu nyingi sana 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 sana. Washukuru sana kanisa kwa miaka yote kuturuhusu kutumia majengo yao kutengeneza walimu. Washukuru sana, mengine mtazungumza. Lakini yale mengine wana kijiji nayo mbunge alinidokeza, tutakwenda kuyazungumza, hakuna kitakachoharibika. Lakini kubwa zaidi kwa ndugu zangu walimu, narudi kwenu. Nyinyi ni walimu ambao mkitoka hapa mnakwenda kutengenezea wanafunzi au vijana wawe vijana wema kwa taifa hili. Ombi langu kwenu walimu ni wasikivu, walimu ni watendaji. Matunzo ya chuo hiki, twendeni tutunze, kama ni mabwalo tutunze, madometri tutunze, maeneo yote tunayotumia tutunze, chuo hiki kizalishe walimu na walimu na walimu. Lakini jengine nataka niseme kwamba kama mnavyojua tumeamua kubadilisha mfumo wa elimu yetu, na nadhani nanyi mtatayarishwa kwa mwelekeo huo wa kukabiliana na mfumo mpya wa elimu yetu. Kwa hiyo najua kwenye mabadiliko kuna mengi, nataka niwaambie tu kuna waziri mahiri hapa ambaye muda baada ya muda huwa ananiuma sikio kwa maslahi yenu. Nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyie, iko pamoja na nyie. Someni, hitimuni, katufundishie walimu wengine, katufundishie wanafunzi wetu. Sisi tuko na nyie na tunajua kazi kubwa na ya thamani mnayoifanya. Sisi tunajua, lakini kubwa Mungu anajua mnachokifanya. Mnachokifanya ni sadaka inayoendelea. Watu wazuri wanatengeneza watu wazuri, wanatengeneza watu wazuri, taifa linakuwa na watu wazuri, mambo yanakuwa mazuri. Amani, utulivu na usalama tulionao ni kwa sababu walimu mnatengeneza watu wazuri. Kwa hiyo mimi niwaombe, chapeni kazi ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana.
Naitwa Aileen Malwa Magoti, nasomea chuo cha walimu Sumbawanga, ndiye mwenyekiti wa chuo hiki. Kwa binafsi najisikia furaha sana kwa ujio wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika chuo chetu. Na pia kupitia majengo haya tumenufaika sana sisi wanachuo. Kwa niaba ya wanachuo wenzangu, napenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana na tunamwahidi tutafanya vizuri, kwa sababu majengo haya yanatufanya tuweze kusoma kwa furaha, kwa utulivu, mazingira safi, hewa safi na yenye utulivu kuliko kule tulipokuwa mwanzo. Kule tulipokuwa mwanzo tulikuwa mjini sana, kelele nini, hata huwezi ukasoma kwa utulivu.
Shule yetu ya chuo chetu cha ualimu. Kilipokuwa pale mjini hakikuwa na majengo mazuri hivi wala hakikuwa na walimu wengi kama hizi nilivyoona leo. Najua tutanufaika wazazi wote, kwa sababu tulikuwa tunalia tutapata wapi chuo kizuri kama hiki. Mimi nimefarijika sana baada ya kuona chuo kizuri, mazingira mazuri, nimefurahi sana. Mengi sana nayoona kwenye chuo hiki. Cha kwanza hapa tutapata walimu bora wa kutoka mkoa wa Rukwa kwetu, na sisi waende mikoa mingine wakisema tumesoma chuo cha Rukwa.
Vos FM.